Sisi kama halmashauri ya jiji la Mbeya tulikuwa na upungufu wa madarasa katika shule zetu za sekondari. Tunaamini kwamba hizi hela sasa zinakwenda kujenga madarasa 92 katika kata 29. Kwa hiyo tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana ya watoto wetu ambao wako katika shule za msingi kuweza kuingia katika elimu ya sekondari. Kwa hiyo itakuwa ni hatua nzuri kwetu, na tutaazimia katika vikao vyetu kwamba zile hela ambazo sisi tulikuwa tumejipanga katika bajeti yetu kwa ajili ya madarasa, sasa tutaelekeza katika kuzifungua shule tatu: shule ya Iziwa, shule ya Mabatini sekondari Iziwa, sekondari Mabatini pamoja na sekondari ya Itagano, shule ambazo tumeshatoa maagizo kwamba zisajiliwe, ziende kwa haraka ili zisajiliwe, ili mwezi wa kwanza watu wanaomaliza primary waingie katika hizo sekondari. Kwa hiyo kwa kweli ni tuseme kwamba ni kazi kubwa ambayo mama kaifanya, lakini na sisi tuhakikisha kwamba hizi hela tutazisimamia shilingi moja moja kama vile ambavyo imeagizwa na viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Rais. Tumemhakikishia kwamba sisi kama halmashauri jiji la Mbeya tutazisimamia hizi hela kama baraza letu la madiwani kuhakikisha kwamba zinatumika pale ambapo mama amekusudia na kile ambacho kimekusudia, ili kuleta ahueni kwa wananchi wetu, kwa wanafunzi wetu, kuepusha misongamano ambayo ni mojawapo ya kueneza ugonjwa wa Uviko 19.
Pengine kasi ya ujenzi wa hivi vyumba sasa katika halmashauri ni namna gani ambavyo mnahitaji kupeleka ili kuhakikisha inavyofikia wakati wa kuhitaji wanafunzi majengo yamekamilika?
Nishukuru sana kwa swali lako zuri. Sisi tumeshajiwekea target tarehe 30 mwezi wa 11 madarasa yatakuwa yamekamilika. Hivi ninavyoongea na wewe tayari hela zimeshaingizwa kwenye akaunti za shule na wameshaanza vikao, na tayari sisi kama halmashauri ya jiji tulichukua jukumu la kuagiza simenti moja kwa moja kutoka kiwandani. Tumeagiza mabati. Unajua sasa hivi demand ni kubwa kwa sababu hizi hela za mama zimekuja, kila mkoa utahitaji simenti, kila halmashauri, kila shule itahitaji simenti, itahitaji mabati. Kwa hiyo sisi tulichofanya tumewahi kutoa oda ya simenti kabisa, tuko tayari na mabati, lakini bado tunaendelea na nafikiri ukipita kesho katika maeneo ya shule kuanzia Jumatatu utakuta kazi inaendelea, na hivi ninavyoongea na wewe leo, kesho tuna kikao cha madiwani katika kuwapa miongozo na maelekezo ya namna ya kuzisimamia hizi hela. Naamini wakitoka hapa kuanzia Jumapili kazi hailali, mchana na usiku tutajenga ili tuhakikishe kwamba tuna miti tarehe 30 mwezi wa 11 ili shule zipate kuwa tayari na watoto wetu wapate kuingia Januari. Hatutaki tena second selection, tunataka chaguo la kwanza watu wote waingie madarasani.